Ni siku ya Jumapili ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki, kipindi ambacho hutuanzishia siku kama imebarikiwa, kipindi ambacho kupitia kwacho mtumishi wa Mwenyezi Mungu anatuombea, anatupeana mbele za Mwenyezi Mungu ili siku yetu ikawe ni ya kufana. Hivyo basi karibu sana mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweze na kutuombea na pia kutuletea hilo neno ambalo ninaamini kwamba litaweza na kutubariki sana. Sio mwingine mbali ni Pastor Zakayo Kaesa kutoka kanisa la ABC Konza City. Konza City iko pale tu maeneo ya Malili. Ukifika hapo Konza City iko pale na iko katika uongozi wa Mukaa Pastorate Makueni Sub Headquarter. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mtazamaji mpendwa, karibu na kusalimu katika jina la Yesu. Tuandamana pamoja kwenye kipindi Manyunyu ya Baraka. Neno la Mungu asubuhi ya leo tutalipata katika kitabu cha Luka Mtakatifu, sura yake ni ya 22 hadi 24. Siku moja Yesu alipanda ndani ya mashua pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, tuvukeni twende mpaka ng'ambo ya ziwa. Nao wakaondoka. Vivyo walipokuwa wakienda, akalala usingizi. Dhoruba kali ikatokea mle ziwani, hata mashua ikawa inajaa maji, nao walikuwa katika hatari kubwa. Wanafunzi wake wakamwendea na kumwamsha wakisema, Bwana, Bwana, tunaangamia. Yeye akaamka, akaukemea ule upepo na yale mawimbi, dhoruba ikakoma, nako kukawa shwari. Mtazamaji, naomba tushirikiane katika maombi. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu, sifa na utukufu ni zako milele na milele. Wakati huu tunajikabidhi mbele zako kwa ajili ya neno lako, tukisema ni asante kwa ajili ya kibali cha uhai. Bwana, useme pamoja nasi kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, penda tupate kuangazia neno hili, Bwana atatuliza mawimbi. Naweza kusema ya kwamba wakati huu Yesu alitumia mashua au chombo cha kutembea baharini. Aliweza kusafiri yeye na wanafunzi wake, na walipokuwa wakivuka ng'ambo ile, kama vile tumesoma katika Biblia, tumeweza kuona ya kwamba katika njia mle ndani ya maji pale, mashua ikaanza kuelea kwenye maji. Wakaanza kuwa na shida na matatizo mengi. Hao wanafunzi wa Yesu wakajawa na hofu nyingi katika maisha yao. Lakini tazama jambo moja, kumbe Yesu alikuwa ametulia tu kule chini ndani, akiwa mahali amepumzika. Mtu akiwa amechoka mpaka awe na nafasi ya kupumzika, alale tu dakika chache ama usiku, ili aweze kutulia na kupumzisha akili na mawazo. Naweza kuona ya kwamba katika hali hii Yesu mwenyewe aliweza kuwa akilala pale na wao wakamuita, kwa sababu walijua tu ila Yesu hatutaweza jambo hili ambalo limetokelezea kwetu. Tukaona ya kwamba sasa pale wakaanza kulia na kumuita, wakamwamsha wakasema, Bwana, tutaangamia. Ila kumbe Yesu alijua tu akiamka mambo yatakuwa shwari. Je, inaweza kuwa ya kwamba wewe mtazamaji unajawa na dhoruba zinakukubali, dhoruba za aina nyingi zinakukabili pale, ni chungu nzima, moyo wako una uzito sana, moyo wako unajihisi ya kwamba ni kama unaumia. Lakini nakwambia hivi, Yesu aliyetenda pale na wale wanafunzi ndiye yungali hai hata siku ya leo. Huwe na tumaini kwa sababu atakutendea. Huwe na tumaini kwa sababu atatuliza zile dhoruba ambazo unazozipitia. Yale yote ni mawimbi ya dunia, lakini Bwana Yesu anaweza kuyatuliza. Sijui chenye unachopitia pale nyumbani. Labda ulilala ukiwa na shida kubwa hapo nyumbani.
Labda hamkulala kwa ajili ya shida mbalimbali, lakini nakuambia ya kwamba Yesu ni mwenye kutuliza mawimbi yote. Tukiangalia imani, aliwauliza, je, imani yenu liko wapi? Ina haja ukiwa katika ulimwengu huu uwe na imani thabiti katika maisha yako, kwa sababu kupitia ile imani utakuwa na ushindi mkubwa. Kupitia ile imani mambo makuu na makubwa yatatendeka kwako. Bwana atakutendea pale nyumbani huko. Bwana atakutendea popote pale, hata kama ungali safarini. Bwana hana budi kukutendea mema. Ako na mawazo mazuri kwa ajili yako. Kumbuka watu walishangaa, ni nani huyu ambaye ametuliza dhoruba zikatulia? Naelewa ya kwamba kule kando kwa mbali kuliweza kuwa na watu wengine waliotazama wanafunzi wa Yesu wakiwa pamoja na Yesu na mwalimu wao pale chomboni. Wakaona ya kwamba sasa kumetulia, mambo yakawa shwari. Unapotembea kule pwani, baharini, unaona maji yanaruka juu yanarudi chini. Unaona ya kwamba mambo makubwa yanatendeka pale baharini. Wacha nikwambie ya kwamba Yesu yuko. Yesu yungali anafanya kazi hata siku ya leo. Yesu anakupenda. Yesu anataka kutuliza matatizo yako na kile chochote ambacho unapitia. Unapatwa kujua ya kwamba yule Yesu ambaye ndiye yule alikuweko na hata yuko hata siku ya leo, hata kuacha kamwe, ataandamana pamoja nawe. Hata kama we ni mgonjwa, hiyo ni dhoruba, hiyo ni mawimbi ya aina fulani. Hata kama ukiwa kuna shida la pesa ama shida ya namna gani, hayo yote ni mawimbi, yatatulizwa na Yesu na amani itapatikana kwako. Mungu azidi kukutendea ili uweze kuwa na imani kuu, ile imani ambayo ilifanya kazi na Bwana Yesu pale kwenye maji. Kwa hivyo tujipe moyo unapoendelea katika hali ya maisha, usife moyo. Watu wengine wanavunjika mioyo yao haraka sana. Wewe usio mmoja wao, uwe mtu wa kutuliza wengine na kuwaambia Yesu ndiye nahodha katika safari hii. Hao waliweza kujua ya kwamba tukiwa na Yesu hapa hakuna mbaya itakalotutatiza. Na ndio sababu alijawa na kule kumuita na akaamka akainuka na akatuliza. Wewe unataka kutulize nini? Kwa sababu najua kuna mengi ambayo Yesu mpaka atulize kwako. Jipe moyo na uwe na matumaini makuu ya kwamba utatulizwa. Dada, mzee, mama, Yesu atakutuliza kwa sababu yungali tu kwenye kiti kwa ajili ya kukutendea vema. Jambo la kwanza, mpaka uwe ya kwamba una mtazamo wa mahali ambapo unaelekea. Uwe ya kwamba watu hatutajikwaa kwa ajili ya katika safari hii. Hii ni safari tunaenda mimi na wewe. Hii ni safari tunapoenda mpaka tumtazame Yesu kuwa ni yeye nahodha wetu. Mtoto mmoja, nikimaliza, aliweza kuwa na baba yake kwenye chombo baharini, na akajua ya kwamba huyu mtoto alikuwa akitazama baba anafanya kazi gani, ni wapi anashika, kila kitu kinakuwa shwari. Na siku moja akajua ya kwamba nitafanya kama vile baba yangu. Na mtoto akajaribu kuendesha kile chombo pale, na mtoto akaendesha chombo kwenye njia inayofaa, kwa sababu alisoma kutoka kwa baba. Sisi tusome kutoka kwa Yesu. Atatuliza mawimbi, atatuliza dhoruba zote zinazotukabili. Neema ya Bwana ikutoshe na iwe pamoja nawe. Na tuombe. Mtakatifu Baba wa amani na Mungu uishiye milele, neno lako ni la kweli, lina uzima ndani yake. Hivyo basi tunaomba kaweze kumbariki mtazamaji, uwe pamoja naye matatizo yote anayoyapitia. Mungu, tunajua ya kwamba wewe ni mtuliza dhoruba. Mawimbi yote yatatulizwa, bahari itakuwa shwari tunapoendelea na safari hii. Asante kwa sababu umesikia. Ubariki Mungu wetu stesheni hii, ubariki mkuu wa kanisa Mwenyezi Mungu, utubariki na sisi zote kila mmoja wetu, ili neema yako itutoshe na tukapate kuendelea ndani yako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Bwana atatuliza mawimbi. Sijui mpenzi mtazamaji, ni mawimbi ya aina gani ambayo umeweza na kukumbana nayo. Sijui ni kipi ambacho kinakusumbua katika ile familia yako. Sijui ni kipi ambacho kinakusumbua katika maisha yako pale ambapo huwa unafanya kazi, mahali ambapo umeweza na kuweka biashara yako pale katika kile kijiji, sijui ni nini, lakini unajijua na Mwenyezi Mungu hayo yote anayafahamu. Yesu hapa neno likatuambia kwamba alikuwa tu ametulia wakati ambapo wanafunzi waliweza na kumulilia wakamuita, hakika aliweza na kuitika. Katika yote ambayo unayoyapitia, Mwenyezi Mungu yuko pale pale, anangoja tu sauti yako. Muite tu, muite, tumuite, maana yuko hapo tu, hajakuacha. Ingawaji wewe unaweza kuwa unaona kwamba amekuacha, maana umeyapitia hiyo kwa wakati mwingi, kwa miaka mingi, lakini hajakuacha, yuko pale, anangojea tu kaweze na kupasa sauti na kumuita. Muite, muite ukiwa una imani. Amini kwamba ataweza na kukutendea. Amini kwamba ataweza na kukutoa pale. Amini kwamba hayo yote hayatakumaliza. Amini utaweza na kuibuka ukiwa mshindi, bali hayataweza na kukuangusha. Tuzidi na kumwamini, na katika hayo mawimbi yote ataweza na kuonekana, na ni yeye tu suluhisho. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka popote pale utaabudu kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu akawabariki, mkawe na ibada ya kufana na mkawe pia na ibada ya baraka. Watumishi wote wa Mwenyezi Mungu ambao mtaweza na kuhudumia kanisa lake, Mwenyezi Mungu akawabariki, akawaongoze, akawe pamoja nanyi. Pastor Kaesa, tumeshukuru sana, hakika umekuwa ni wa baraka kwetu hiyo wiki yote. Mwenyezi Mungu na akubariki, azidi na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Pia wewe mtazamaji wangu ninakushukuru, maana umetembea pamoja nasi hiyo wiki yote, umefuatilia kipindi. Mwenyezi Mungu azidi na kukuinua, awe pamoja nawe na akaweza na kuyajibu maombi yako. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Shalom.